Nilifuata taratibu zote za uchaguzi, kanuni, hatimaye nikateuliwa. Lakini kwa leo kama mbunge mteule wa ACT Wazalendo nimeamua kujitoa. Zipo sababu ambazo zimefanya mimi niamue kujitoa. Kwanza kabisa nimekosa mashirikiano ndani ya chama cha ACT Wazalendo. Hiyo ndio sababu ya msingi. Jambo lolote linapoanza, mnaingia makubaliano ya kushirikana, mnafanya. Ushirikiano huu unatokana kwa mpaka sasa tunavyoongea hatuna vifaa vyovyote vinavyohusu uchaguzi vinavyotoka ACT Wazalendo makao makuu kuja kwenye jimbo. Kwa hiyo na mimi nilipanga ratiba ya kuanza kampeni tarehe 7 siku ya Jumapili ijayo. Baada ya kuona utaratibu unaendelea ni tofauti na taratibu za kuwa, ni natoa taarifa kwenye uongozi kwamba kutokana na hili sioni uhalisia huko mbele, na nilijaribu kuwasiliana na makao makuu. Taarifa niliyopewa ni kwamba baada ya wiki 2. Sasa baada ya wiki 2 nikagundua kwamba nitakuwa nacheza, nitakuwa siko serious, nitawatesa wanasumbawanga, kwa sababu muda wote watakuwa wanasubiri mimi nianze kampeni, nasubiri vifaa. Hata mwenyekiti wa kata yoyote hana kifaa chochote, hata bendera, bango hatuna, uwezeshaji haupo. Nami kama binadamu nikaona nitawaangusha ACT, nikaamua kujitoa. Hiyo ndio sababu ya msingi ya kunifanya nijitoe ACT Wazalendo. Kwanza wanatakiwa walipokee kwa sura nzuri. Sitaki kuwaangusha kwa sababu ya zinazotokana na wao, lakini mimi nina imani na wana Sumbawanga. Nitakapokuwa nafanya masihara kutokana na makubaliano ya kwamba wawezesha hata asilimia 25 kuendelea, wameshindwa kuwezesha. Siwezi kusema wameshindwa, lakini kwa ujumla chama hakiko vizuri. Jimbo linategemea makao makuu na makao makuu hayajarejesha jambo lolote. Kwa hiyo mimi kama mzalendo, baada ya kutathmini, chama kimeniangusha. Kwa hiyo wapokee kwa uzuri, ni kwa tutakuwa nao pamoja, kama safari nyingine tutajipanga.
FM.